Kwa majina naitwa Shabani Musa, diwani wa kata ya Pugu Stesheni. Leo tarehe 27 tumefanya kikao cha watendaji wa serikali kwa ngazi ya kata kwa kushirikiana na kamati ya siasa na sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya kata. Lengo kuu ilikuwa ni kutengeneza mahusiano kati ya serikali na chama kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye kata yetu, kwa sababu kwa sisi hapa watekelezaji wa ilani ni majukumu yetu kuleta maendeleo na kusimamia, lakini kuna jukumu pia la chama kutusimamia. Sasa inawezekana kuna sehemu zingine tukabadilishana mawazo juu ya uendeshaji na changamoto mbalimbali kwenye kata yetu. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi pia ilikuwepo, imejaribu kuzungumza vizuri na tumebadilishana mawazo, jumuiya ya vijana, UWT pamoja na viongozi wakuu wa chama. Kwa hiyo hadi sasa kikao chetu tumehitimisha vizuri na mengi tumekubaliana tufanye kazi kama timu. Tutapotimiza majukumu yetu ya utekelezaji wa ilani kwa miaka hii mitano, basi tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo changamoto kwenye majukumu zipo, lakini tumejipanga kushirikiana vizuri kuwatumikia wananchi waliotuchagua. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndio kikao kitakuwa kinaendelea, na siku zingine tutakuwa tunaitana na tunazungumza kwa mustakabali wa maendeleo ya kata yetu. Kwa haya machache ya leo, nadhani ndio jambo kubwa tulilofanya siku ya leo kwenye ofisi yetu ya kata. Kwa hiyo nawakaribisha sana na wananchi siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa napatikana kwa ajili ya kuwasikiliza changamoto zao, kero zao na kuweza kutoa maelekezo na kuja kufanya mikutano ya mitaa yote mitatu kwa ajili ya kuchukua changamoto za wananchi. Lakini kwa hivi sasa kata yetu ya Pugu Stesheni tuna mradi ambao unaendelea, ujenzi wa shule ya sekondari madarasa 4, ambao ni mkakati wa serikali kwa kila kata kuongeza madarasa na sehemu zingine kujenga shule mpya. Sasa Pugu Stesheni tumepata madarasa 4 kuongezea madarasa yaliyopo, lakini pia kwenye upande wa elimu changamoto zake hivi karibuni zinaenda kukamilika, kwa sababu halmashauri ina mpango wa kuhakikisha Bangulo inaongeza shule ya msingi, lakini pia itakuwa na mpango wa kuongeza shule ya sekondari kwa ajili ya kuboresha elimu. Na pia niwashukuru halmashauri kwa mstahiki meya na mkurugenzi kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa kuiendeleza hii halmashauri yetu kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini pia na kuleta miradi huku kwetu. Kata yetu ya Pugu Stesheni ipo mikopo ilishakuja kwa ngazi ya vijana, wapo kwenye ngazi ya kina mama ambayo wamefaidika nao na walemavu wamefaidika nayo. Na sio hapo tu, tunaendelea kuelimishana na kuambia wananchi halmashauri pesa ipo na watu wanaruhusiwa kuja kuanza mchakato wa uanzishaji wa vikundi ili tuweze kufanikisha katika maendeleo yetu na kujikwamua kiuchumi kwa wajasiriamali wadogo wadogo na hata wengine wenye kukidhi vigezo vya kibiashara wanakaribishwa sana. Hapa tuko wazi muda wote, watumishi wapo kuanzia saa 2 kwa siku 5, wanatoka saa 10. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa kata ya Pugu Stesheni. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana.
Ayubu Msalika ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pugu Stesheni. Nizungumzie tukio la leo la mheshimiwa diwani wa kata ya Pugu Stesheni kutuita kwenye ofisi yake ya kata kukutana na watendaji ambao ni wataalamu wa serikali kwenye ofisi yake na kufanya utambulisho na kuzungumza mawili matatu juu ya ushirikiano wa chama na serikali. Jambo hili mimi kama Chama cha Mapinduzi sisi tumelipokea na tumempongeza sana, kwa sababu huu ndio mwanzo mzuri kwa diwani huyu, na inaonekana ni namna gani diwani alivyo mahiri kwa namna anavyoweza kuanza shughuli zake kwa kuunganisha chama na serikali ili chama kisimamie utekelezaji wa ilani, serikali iweze kutekeleza utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo ni jambo jema na sisi tumelipongeza kwamba hata vikao vilivyomteua na wananchi waliomwamini kumpa dhamana hii hawajafanya makosa. Tutarajie mema Na mazuri zaidi kwa mwanzo mzuri alioanza nao. Kidumu Chama cha Mapinduzi!